Wanafunzi wa shule za msingi na sekondari katika nchi ya Tanzania hata mataifa mengine Afrika hufundishwa somo la historia, na katika somo la historia mambo mbalimbali hufundishwa. Bila shaka pia muungano wa Tanganyika na Zanzibar ni miongoni mwa vitu ambavyo hufundishwa. Na leo ninawauliza baadhi ya Watanzania umuhimu wa muungano wa Tanganyika na Zanzibar uliofanyika mwaka 1964 ni upi? Mimi ni Veronica Natalis, sikia maoni ya baadhi ya Watanzania.
Nipo zangu tu Moshi nakula ndizi, ila sijai kuona faida yoyote ya muungano, kwa sababu najishughulisha na biashara ya saluni, mambo ya urembo urembo. Naona labda kwenye masuala labda ya kama bidhaa, labda tukienda kama upande wa Zanzibar vitu viwe chini.
Ndiyo, kuna umuhimu. Muungano umesaidia kukuza ukanda wa kibiashara, kwa mfano vile vyakula vya nafaka, lakini pia tunapanua uwanda wa biashara, kwa mfano mazao ya baharini yanayopatikana Zanzibar, kuna mazao yanayolimwa pwani kama karafuu, unaweza ukauza bara pia.
Kitu yote kidogo tu kija huku, wakati unarudi huku pale bandarini unaanza kuulizwa hiki mbona risiti yake iko wapi, mbona hujalipia, hii sio bei yake, mbona hujani. Kwa hiyo huwezi kununua vitu viwili vitatu kaja navyo Tanzania kama huru, kama unavyoenda mjini unanunua vitu vinne vitano na kuja navyo bila kuulizwa, labda unaulizwa risiti tu. Lakini wanataka ujue malipo yake ya TRA yako wapi, na kama vile umetoka Kenya.
Naam, pamoja na hayo lakini pia tumewauliza upo umuhimu wa mataifa mengine Afrika Mashariki kwa mfano kuungana na kuwa dola moja.
Hii mipaka imeletwa na wakoloni, haikuwepo kabla ya miaka ya nyuma, na ndio maana ukiangalia kwa mfano, niseme tu kuna tofauti ndogo sana kati ya Wahaya na Waganda. Utaona kuna tofauti ndogo sana kati ya labda ukaona Wakuria na wale Wameru na yale makabila mengine ya Kenya. Kwa hiyo ile mipaka inavyozidi kuwekwa inatutenga.
Cha kufanya yani, kwa sababu sisi tuko kwanza ni pembeni sana kufika visiwani, na huku kwetu pia hamna bahari. Kwa hiyo labda kwa watu wao kama Dar es Salaam huko pembeni pembeni mwa bahari ndo kuna faida wanapata, kwa sababu sisi huko hatupati chochote kutoka Zanzibar. Kwa hiyo siwezi kusema labda nina faida nao yoyote.
Na mtazamaji, na hayo ndio maoni ya baadhi ya wakazi wa mji wa Moshi mkoani Kilimanjaro kaskazini mwa Tanzania kuhusiana na umuhimu wa muungano wa Tanganyika na Zanzibar, lakini pia umewasikia wakieleza kama upo umuhimu wa mataifa mengine Afrika Mashariki kwa mfano kuungana na kuwa dola moja. Asante kwa kutazama. Mimi ni Veronica Natalis, endelea kufuatilia mjadala wa Kurunzi Live katika studio zetu za DW Bonn, Ujerumani. Chao chao.